Au ukiwa Azamu zungumzie mpira.
Mwacheni azungumze Azamu huyo, mwacheni.
Hamna kitu. Wewe umeona mpira unacheza pale? Hamna, matipu matupu nakwambia. Hakuna mpira pale. Uwanja unatoka vumbi. Sasa mpira si umeona watu wanasukumana sukumana tu pale, umeona kuna mpira gani uliona wewe pale? Mpira ueleweki rafiki yangu, kama mkia wa mbuzi. Ujulikani kama unafunika makalio unapepea nzi. Hamna kitu pale. Upuzi mtupu.
Watu wameshinda leo.
Sasa wameshinda sasa, tukatai wameshinda, lakini ndio umeona. Unajua shida timu ukishajijua kama unajifanya unajua na timu kubwa. Au sio bwana? Shinda tuone na boli inapigwa. Boli inatembea tunaona sasa ule mpira. Umeona jana mtu kachukua chuma tatu Azam Complex hapo. Mpira umetembea na kila kitu kinaonekana. Lakini hebu angalia kilichotokea pale. Yaani ni ovyo ovyo tupu. Hamna kitu.
Watu wanataka alama tatu achukue ubingwa.
Wanataka?
Alama tatu achukue.
Tumeona si juzi na huyu JKT ambaye tumempiga sisi tatu na Oso alicheza naye juzi kati hapa. Tuliona lazima upate alama tatu. Si alama tatu zile hatuwezi kuwa na complain nazo na wala hatuwezi kuwa na neno. Wacha ndio kuchukua alama zao tatu, hamna baya, ila wana wenzao. Na ubaya ligi ya Tanzania upo kama mbio za langalanga za vumbi. Anayekaa mbele apitwi. Ndio ilivyokuwa ligi yetu. Sasa sijui itakuwaje.
Kwa maana hiyo aliyokaa mbele Simba pale apitwi.
Ndio sasa wewe umeona kama zile penalty ya juzi unampita vipi mtu kama huyo? Mechi inabidi atoke sare, mtu unaona kabisa game hii ya kutoka sare. Lakini watu wanapambana juu chini mtu ashinde. Ah, wewe unampitaje mtu kama huyo?
Hii ya leo.
Hii ya leo sasa si ndio umeona papatu papatu zile? Kikili kikili hujaziona pale. Leo nataka kupigwa pale uwanjani wewe unaona kikili kikili zile. Yaani upuuzi mtupu. Mimi na kwa mimi sija, yani binafsi mimi nikwambia kiuhalisia kabisa. Kwa mtu kama mimi ambaye nimezoea kuangalia mpira mzuri Azam FC, nimezoea kuangalia vitu vizuri kutoka Azam FC, au sio bwana? Uwanja safi, kila kitu kizuri. Mimi pale siwezi kuelewa kitu chochote, maskini ya Mungu. Hamna kitu pale.
Bao la Fabrice Luamba Ngoma.
Yaani mpira utafikiri wanacheza boda boda na uza matunda. Hamna mpira shaka pale. Pale kwa mpira waseme lingine. Mimi sijaona. Ila tu kwa ndio hivyo wanakuwa wanaongoza ligi kwa mitindo kama hiyo. Umeelewa? Sijui mtu anakaa mbele, akishakaa mbele kupitwa marufuku, unafanyaje basi? Kupitwa marufuku yani uruhusiwi kumpita. Soka la Bongo. Na mwaka huu hata uana nakwambia. Mwaka huu kwa sababu ni kwa ubaya wa mpira wa Bongo ulivyo na system moja. Mpira wa nchi hii. Kwa sisi ambao tunajua, ndio maana wengine tunapenda Azam kwa sababu tunajua football ya nchi hii. Umeelewa sijui? Mpira wa nchi ulivyo watu wanafanya na mambo kwa zamu. Umeelewa? Yaani mpira sio unaachwa ucheze apatikane bingwa kweli, wanapeana zamu. Kuna watu wakishaka vitu virefu, bwana mwaka huu bingwa nani? Ngoja mwaka huu tumpe Simba mara 4 mfululizo au tumpe Yanga mara 3 mfululizo. Hasa mwaka huu watu waliokaa viti virefu inaonekana kuna mtu anataka awe bingwa. Lakini kuna mwamba naye hivi hataki kuachia kamba. Ndio shida inapokuja hapo. Ndio nasikia kila siku marefa. Tunaona kila siku marefa wanapita mabando ya mabati humu wanaenda kujenga majumba mapya kila siku. Hamna kitu bwana, mimi nakwambia. Binafsi,
Kuna waamuzi wananunua mabando ya mabati.
Sasa kumbe mtu anachukua bati 70 70 wanaenda kuvumbika ndani kama embe. Maana si wanapata hela za kutosha. Kuna watu wanawasponsor waweze kuwa wanafaulu kila siku. Hiyo ndio kama vile unavyoona. Sasa wanashindana safari. Safari wanashindana. Huku kuna watu wanafunga magoli ya mikono, huku watu wanaangania penalti moja moja. Sasa ndio tutajua, Hujui kuna watu wanajiona wao akina Diego Maradona.
Nani wenye magoli ya mikono?
Wanajitangaza kabisa si mimi ndo top scorer mwaka huu. Ukimuuliza kwa magoli gani? Ndio kama hayo ya mikono chua imo watu walete katikati. Hamna kitu. Hamna kitu shehe wangu nakwambia kiuhalisia.
Baada ya ushindi wa leo sasa bado namzidi kumtazama mnyama Simba akiendelea kujikita kileleni mwa mzunguko wa raundi.
Ajikiti kileleni, weka vizuri maneno, ajikiti, anakitishwa. Yaani kuna watu wanamkitisha mnyama Simba kileleni. Umeelewa? Kujikita maana yake ujivute mwenyewe uende. Umeelewa? Kukitishwa maana yake watu wanakusogeza uende. Au sio bwana? Huyu mnyama Simba unamdhuma kwamba mpira mbovu hamna kitu, au sio bwana? Huyo mnyama Simba unamuona hapo, au sio bwana? Amecheza mechi ngapi? Amepata pointi za kuokoteza kuokoteza anampa watu. Mechi na Dodoma, mechi na Dodoma. Hizo mechi 15 ukiangalia alizoshinda kwa Halali usikute tatu tu. Mimi ndo nakwambia. Usikute sisi wenyewe Azam katudhulumu Zanzibar kule. Umeelewa sijui? Yaani dhuluma kibao kuna ushindi wanaoshinda bwana. Ndio maana kwamba mpira hamna kitu hapo.
Kwa hiyo msimu huu mnaona kama hawa wanaovaa jezi nyekundu wanabeba.
Sio yani unajua system ya mpira wa Simba na Yanga sio wana nini ndio kama kuna mtu anataka kukasirika, damu zitaka kumwagika damu. Kama damu zitaka zimwagike zimwagike. Anasemaje? Hawana mpira, mpira mbovu.
Nani?
Hawana kitu.
Haujui mpira.
Mpira hamna.
Ana clip tuangalie goli la Msindo jana. Ana clip turudie tuangalie goli la Msindo jana. Unajua unapoelezea mpira. Ndio maana mimi nilikuwa pembeni nikaangalia. Kwanza umri wa Azamu hakuna, labda mipango.
Nisikilize, subiri kidogo taratibu uliongea.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nisubiri umri huu Azamu hayupo.
Shehe, mapenzi hayachagui muda. Umeelewa sijui?
Umri huu Azamu hayupo.
Yaani ukisikia kupenda hakuchagui muda. Huyu mwenyewe usikute mpaka sasa hivi mke wake aliyemuoa ameacha wanawake wangapi kabla hajamuoa mke.
Mmoja tu na ndio niko naye kama lo.
Kwa ndio alioanza naye huyo huyo.
Mpaka kesho.
Aliyekubikiri ndio huyo mpaka sasa hivi uko naye.
Yaani mpaka sasa hivi.
Acha uongo wewe bwana.
Sasa utakubali wewe?
Afu utu uzima kama huo sio vizuri.
Nasema hivi, nisikilize kidogo.
Huu muda wa kufanya ibada, kufanya swala.
Bwana, tunaelezea mpira kubishana.
Unataka kudanganya tena mpaka mambo haya? Mambo ya mpira hayo unataka kwanza kudanganya bwana.
Tupo kwenye kuelezea mpira kubishana.
Hebu acha uongo.
Hem, tuelezee mpira.
Usitudanganye.
Kama unataka tuelezee mpira au ngoja kwanza azungumze peke yake, kimaliza kama ile wa Simba, afu na mimi nitaongea.
Shida usiongee uongo. Shida asiongee uongo. Yaani wewe unataka uniaminisha mimi kwamba huyu toka ameanza kujua mapenzi ndio huyo alianza naye ndio aliyemuoa kweli?
Haya, kwenye media umekuja tueleze mapenzi au mpira?
Sasa si uongo.
Tuzungumzie mpira. Mimi nataka tuzungumzie mpira.
Ndio mapenzi ya mpira.
Nauliza kwenye media yako.
Kwa nini sasa ametoka kusema hamna mpenzi wa Azamu?
Mara mapenzi ya mke, mara nini?
Kwa nini asi mapenzi?
Azam umri wako hayupo.
Nimemwambia hivi, Sikiliza.
Kabla Azam ulikuwa timu gani?
Sasa sikuwa na timu yoyote.
Astaghfirullah.
Mimi na wewe anayetukana na. Wewe vipi bwana?
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Una sasa
Kabla Azam ulikuwa
sikuwa na timu yoyote. Sasa unalazimisha?
inna lillahi.
Ina maana Tanzania kuna watu wasiopenda mpira. Ngoja kwanza nikuulize wewe, nchi yako kuna watu wasiopenda mpira? Ambao sasa hivi tumeona mechi inachezwa, ila watu hawana time kabisa na mambo ya soka. Hawapo watu hao?
Bwana.
Wapo hawapo.
Mimi Simba Sports.
Sasa mbona ajibu?
Ngoja twende taratibu. Ngoja twende taratibu.
Watu wapo hawapo.
Ngoja twende taratibu.
Mimi sipo kwenye malumbano, ndio maana ninapoelezeaga mpira nataka niueleze kwa evidence.
Nchi Tanzania au sio bana, mpira si unachezwa, si ndio? Mpira wewe vipi bwana?
Lakini kama ni hivyo, kama nataka kuelezea mpira, mara nyingi nakwambiaga mwandishi, mimi ukiniita kuelezea mpira sio kama hivi.
Sasa ukianza sasa hauwezi kuelezea mpira kwa kuanza kusema umri watu wa Azamu hawapo. Hasa huo mpira.
Ndio maana mwanzo kaongea huyu, katoka mwache aongee huyu, akitoka mimi najua unaniita baadaye kutoka.
Wewe ongelea football yako. Timu inacheza mpira mbovu.
Kama kuna malumbano, mimi nishakwambiaga.
Hem, twende kwa hoja mkuu.
Nisikilize. Malumbano, malumbano, malumbano.
Amekasirika timu za mpira mbovu bwana.
Yaani malumbano yanakuwa huko kwa kina Ndodi huko.
Hajaelewa kinachochezwa hapo.
Mimi nikitaka kuelezea mpira naelezea mpira kwa evidence. Na ukitaka kueleza mpira tusiwe tunaangalia Simba na Yanga. Kwa sababu kuna watu wengine saa 12 wakishaangalia mpira huu waenda kulala. Mimi naangalia mpira mpaka usiku wa watu.
Inategemea ana beti hiyo.
Unapotengeneza Biblia huko. Huko wanapotengeneza Biblia, mimi naangalia mpira.
Wanafuatilia mikeka yao hao.
Si unanielewa vizuri?
Hao wanafuatilia mikeka shehe yao.
Na ndio maana nataka kueleza jambo.
Hawezi kuangalia mechi bila kuwa na sababu ya msingi bwana.
Tulia.
Mimi ninakwambia bwana.
Sasa kama ndo mwandishi huyu anasema sasa media inachukua vipi hapa?
Wewe unafuatilia mikeka yake.
Ngoja kwanza tusikilize.
Umekaa kwenye TV unaangalia tena vipi ametoa jiji.
Ndio maana mimi nakukataaga Deliki.
Sasa leo mpira huu. Hamna kitu bwana.
Ngoja mtu ambie.
Mimi acha mimi naondoka.
Ngoja ajielezee kwanza na Azamu yake, akimaliza tueleze.
Shaka mimi naondoka zangu. Mimi naondoka bwana. Kama mimi naondoka zangu bwana.
Mimi sibishani mpira.
Mimi nishakwambia kitu kama hiko. Mpira unachezwa pale mbovu, hakuna mpira wowote wa maana, hamna kilichoondoka.
Akimaliza naongea.
Au sio bwana? Wewe bwana kaamua kuzikimbia maiki ila kiwaliza akitaka tuzungumzie football, usianze kusema oh hakuna mshabiki wa Azamu mlio. Sasa huo ndo mpira. Sasa hapo kwa hiyo ukiongea hapo tukuache. Ila mimi nikipiga spana zangu utaki. Mimi nagonga tu spana. Mimi naondoka bwana.
Toka bwana.
Sasa wewe bora sasa unakimbia?
Wewe kama lengo ni
Sasa si bora watu wanakimbia uwanja, mimi nifanyeje sasa? Itaonekana mimi natamba peke yangu, niache niondoke.
aweke 10, aweke 10, aweke 10, tunampigia simu refaria anakuja, tunaenda kuangalia goli la Msindo.
Na nimekuja kutamba pande zao. Mimi naondoka zangu sasa. Haya, unanielewa? Unanielewa? Yale nilokuambia yale, huyu anafuatilia mikeka yake. Haya 10 ya nini saizi?
Msindo goli lake uliliona jana?
Huyu mbetiji tu.
La Msindo uliliona jana?
Huyu mtu akutoa mikeka yake. Haya mimi 10 sina, maskini ya Mungu.
Goli la Msindo uliliona?
Goli la Msindo jana uliliona?
Mimi 10 sina. Sasa nisikilize. Goli la nani alisema?
La Msindo.
Mwambie ataje goli lingine. Maana msimu huu Azam tumecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi 16. Mechi ambayo marefari wamekosea.
Mimi
Nisikilize.
Amekuuliza goli la jana.
nimekudhulumu wapi Zanzibar?
Na kuna kitu nakwambia nisikilize mpaka mwisho.
Taja mimi Zanzibar nimekudhulumu wapi?
Umeelewa sijui? Wewe magoli yote umefunga magoli offside bwana.
Zanzibar.
Na wewe hujaanza kunidhulumu hizo juzi tu kwenye Zanzibar. Wewe unanidhulumu mimi kila siku. Wewe useme Zanzibar.
Wewe Simba nisikilize.
Wewe unanidhulumu mimi kila siku bwana.
Ndio maana tumekuja na kauli.
Umeelewa sijui?
Ngoja tuende taratibu.
Ndio maana tumekuja na kauli ya ubaya ubwela.
Moja moja na
Huu unaoona sasa hivi ubwela. Huu unaoona ubaya. Ubwela bado. Ubwela sijatumia. Bado kabisa.
Kwa hiyo kuja mzunguko wa pili.
Yaani kama unavyoona Chama cha Mapinduzi wana mbinu 150 kukaa Ikulu ba. Hadi leo toka Nyerere zimetumika 3. Ndio huu unaoona huu ubaya. Ubwela bado. Ubwela nataka niutumie raundi ya pili na kuna ninayemtafuta. Alokuwa ananikimbiza nyuma huko. Ndio nataka nimtumie ubwela raundi ya pili. Huu ubaya. Ubwela bado. Iwe dakika 99, iwe unangoa kiti unarusha kama Mwarabu. Mimi ninachotaka ni pointi 3. 3 point. Umemfunga goli moja Zanzibar.
Kwa hiyo ucheze mpira usicheze wewe.
Bingwa siku zote anacheza kwa pointi 3.
Za lazima.
Anaudananda mpira sasa hivi.
Za lazima.
Anapiga mpira mwingi huko sasa Barcelona, yuko juu Atletico Madrid. Si unanielewa? Yaani bingwa 3 point ndio una basi muhimu. Yule yule leo anaosema kadhulumiwa na mimi si na nini mpira mbovu. Yule ndugu yake kampeleka Zanzibar kwenye uwanja mzuri. Mimi angenipeleka Zanzibar pale kwa pana kulala baba. Awa pale ungeona wa. Yaani mimi ukiniweka kwenye uwanja mzuri.
Afadhali ya leo. Mimi nakwambia nisikilize, mimi nakwambia
Awa wa.
Hawa
Zanzibar huyu Zanzibar anadhulumu.
twende kidogo kwanza twende.
Afadhali ya pale amejitahidi leo amefunga goli la halali. Huyu Zanzibar anadhulumu.
Sasa Sasa mimi mbona nashindwa kukuelewa?
Goli si ile moja umeona, kwani goli la Ngoma si umeona limekubaliwa?
Ni goli la halali.
Lile goli halina matatizo yote. Hamna, ila ukisikia mpira mbovu haimaanishi goli alifungwi shekhe. Usio kasema tu kwa sababu mpira mbovu ndo alifungwi goli. Goli litafungwa.
Mjomba anasema pointi 3 tu muhimu.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Pointi 3. Sasa amesema umeutanguliza ubaya ubwela bado. Sasa haya maneno anamwambia mkwawe. Mimi hayanihusu kwa sababu mimi kauli mbiu yangu moja tu toka dunia imeanza.
Yaani ule ni ubaya, ubwela bado.
Bidhaa bora, timu bora. Hiyo hiyo tu. Haya mambo ya ubaya ubwela, si udugu mara, si watamaliza kila siku.
Au ukieleza kwenye ndio maana nasema hivi. Tukisema tuzielezee juisi, maji, sina nini, tutakuja kuingia mpaka kwenye misikiti bora kweli unayo, lakini kwenye mpira jitafuteni sana.
Sheikh, hamna msikiti bora, misikiti yote bora.
Jitafuteni sana.
Kwenye mpira wajitafute.
Ndio maana naambia shehe wangu huyu anakosea, misikiti yote bora, au unasemaje msikiti?
Yaani sana. Hasa jana imamu shehe mkuu wako wa msikiti mkuu pale ndio shehe mkuu jana alikuwa anaangalia mpira mpaka saa 4. Aliswali jana.
Sasa kwa ndio nataka kusemaje? Kwa kuna misikiti bora, mimi sio bora.
Yaani imamu, yaani mpaka jana ulichukua, yaani mpaka uliamua kuchukua mashehe wako tu pale.
Misikiti yote ya kufanya ibada shehe. Misikiti yote ya kufanya ibada.
Subhanallah, subhanallah.
Umeelewa sijui?
Subhanallah. Goli wanainuka nikasema si twalibu shekhe huyu.
Na mimi nimpe taarifa tu. Mimi nampa taarifa huyu.
Umeswali leo. Abuenda kuelezea masuala ya dini wakati jana maimamu wote jana Balesa jana ameswali labda wameswalisha maamuma pale tulipo.
Huyu huko alikokimbilia, huko aliko kuiona mfukuza huko. Maana kuna sehemu yupo sasa hivi wanasikia wanataka kufukuzana huko. Huko aliko wanataka kutoana nduki.
Blaza, unamwona Fadlu?
Wanataka kufukuze huko.
Nimemwona Singida.
Alafu kocha avae jezi kama blaza, kocha avae jezi mkataba, yeye hana mkataba na jezi. Suti tu mwanzo mwisho Ulaya yule pale Ulaya. Asojua Afrika Kusini Ulaya ndogo na. Na ndio maana mimi nimeleta kocha muda wote wanashangaa, oh, mbona anavaa suti? Wewe ulitegemea pilau inaliwa sikukuu? Pilau muda wote blaza, ukikwama tu.
Hapo unamaanisha nini mkuu? Pilau kusema inaliwa sikukuu.
Si ndio kama hayo jana vile Msindo fresh. Kasimama kama namna gani kama imamu. Watumiwa.
Ila wewe tukianza kuhesabia mechi zako, tuanze kuhesabu game zako wewe.
Si unanielewa vizuri? Ila huku
Umeona? Kamtaja Msindo mechi hii?
utakuja kuambiwa.
Tumuulize mechi zake. Nimekuambia kwenye timu zake 15 alizoshinda mechi zake sio kama ngapi sio.
Nimekuelezea kwa sababu wewe ndio leo tumeonana. Wewe nitakuona tena. Nitakuona tena wapi?
Alizoshinda halali 3 tu.
Ili tu tunaelezea wapi?
Mimi niko pale, nipo sokoni hapo Chamazi hapo. Nipo sokoni hapo sokoni. Chamazi hapo sokoni, kama unijui mimi ndo nakwambia mimi mimi nipo mule ndani, ukija tunanikuta mimi pale ndani.
Sasa ndio vizuri sasa kama upo sokoni Chamazi.
Umeelewa sijui?
Kama upo sokoni tunaanza jana na leo. Kwa kile kicheza Azam.